Na feel vizuri kabisa juu nimerudishiwa mtoto. I'm very happy.
Kazi yetu, furaha si kufanya kazi, furaha ni matokeo.
Mzae amefanya nimegundua kukuwa mrefu si kuona mbali.
Mzee mgani daktari?
Ya daktari.
Eh.
Sikuwa na expect anaweza fanya such kind of thing to us. But tuko sorry kwa daktari. Tulimprovoke.
Naona kuna nyasi ingine hapa nyuma, sijui kama ni wafanye kule kidogo.
Kuna nyasi ingine tena huko nyuma, daktari anasema tena mkule kidogo.
Naona
Eh?
nyuma mnaweza kula kidogo sahii.
Eh?
Hapana, si tumesema tu pole.
Eh?
Hatutaki kula nyasi tena.
Eh.
Hapana.
Hello, hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, leo pia tumepatana manze, na daktari alikuwa ametuambia siku 2 mtoto hao wataleta wao wenyewe. So wako hapa hivi pia manze, wameleta mtoi. Kwanza mko aje?
Tuko fiti.
Mko fiti? Mko aje?
I'm just there.
You're just there.
Yeah.
Uko sawa ama uko sawa?
Siko sawa, nisikudanganye. Yeah. Siko sawa.
Haya. Daktari uko aje?
Niko salama.
Uko salama? Lilian, mambo?
Poa sana.
Uko poa? How do you feel now?
Niko poa. Mi niko poa na feel vizuri kabisa juu nimerudishiwa mtoto. I'm very happy.
Wow, that's good man.
Nashukuru sana.
Yeah, so mmefanya poa, mmeleta mtoto. But unajua ingekuwa si daktari amngeleta mtoto, si ndio?
Sasa sisi tumerudisha tu mtoto roho safi, tumeamua mtoto hana makosa. Sasa tumeamua tu kurudisha mtoto.
But mara ya kwanza mlikuwa mmemkatalia.
Tulikuwa tumemkatalia juu sasa unacheki pia yeye alikuwa na kichwa ngumu hatusikizi. Sasa mimi venye alinifukuza na akakwamilia hadi mshahara yangu, nilikuwa na hiyo hasira kiasi. Basi sasa nimeamua tu haina haja. Haina.
Ukumbuke pia ulikula nyasi.
Nilikula nyasi. Aliki alinifanyia vibaya.
So usirudia tena kufanya kitu kama hiyo.
Sitarudia. Sitarudia.
Yeah, so guys, unajua tulifika hapa mapema kidogo. So hao wakapeana mtoi kwa mamake. Kwanza mamake akamnyonyesha kidogo, unajua pia ndio tukikuja mbele ya kamera asianze kulia, unaona? Yeah, so sijui kama saizi pia kama anakusumbua sana, naona ulikuja na mfanyikazi wako, unaweza mpea.
Nimekuja na mfanyikazi, kuja mtoto.
Unaitwa nani?
Sue.
Unaitwa Sue. Haya basi poa. Haya.
Mi nashukuru sana. Mi nashukuru kwa venye wameniletea mtoto. Nashukuru sana, alafu pia nashukuru daktari yangu. Ile mambo yenye alinifanyia haikuniaibisha, ilienda through yote. So mi namshukuru kabisa. Nimefurahia sana. Kitu ya maana kabisa, ile kitu yenye ilikuwa inanisumbua kwa roho yangu ni kukosa mtoto, kukuwa si yuko karibu na yeye. Lakini kwa vile wameniletea mtoto, mi nashukuru na niko happy. But kushukuru, ile kushukuru yenye nashukuru juu daktari alinifanyia kazi mzuri. Daktari alifanya kazi mzuri. So me I'm very happy.
You have your kid now, you are so happy.
Yeah, I'm very very happy.
Yeah.
Yeah.
Kazi yetu, furaha si kufanya kazi, furaha ni matokeo. Hata leo huku nipigia simu nilikwambia mwenyewe nakuja. Si nilikwambia nakuja.
Uliambia unakuja na umekuja.
Sababu nilikuwa nakuja kushuhudia mimi mwenyewe.
Hata sisi tumeshuhudia mtoto ameregeshwa na hatujaona kama kuna shida kubwa sana. But sasa kwanza tutampeleka hosi kidogo angaliwe. Yeah.
Lakini mtoto nilikuwa nishamprotect.
Ulikuwa umemprotect.
Ana kitu mbaya, labda tu check up ya madaktari au kawaida.
Haya, so ni poa. So direct usichukue mtoto nini uso, unajua si vizuri pia kuonyesha mtoto sura yake manze. Yeah, ndio maana umeona amefunikwa hivyo. So daktari, kuna jambo unaweza ambia huyu Lilian, jambo ya mwisho?
Kila kitu kiko sawa saizi.
Haya.
Na kama vile nimekuambia, furaha yetu kama madaktari ni matokeo. That's why hata mwenyewe nimekuja mwenyewe kushuhudia. Nafurahia.
Bidi umefanya kazi mzuri sana manze. Na kama sio wewe, hii mambo yote hainge happen. By the way, unajua hata kazi yako imefanyika haraka. Juu kama nikoenda polisi hao watu unajua wangesumbua kidogo manze.
Kila kitu hutendeka na sababu. Ndio maana tuliumbwa pia sisi. Ndio.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kuwauliza bro. Huyu mtoto alikuwa anakula aje?
Alikuwa anapewa tu uji kama kawaida tu. Yeah.
Si mtoto ni wa miezi 6 anaweza kula uji, lakini ile uji ya kuchunga kwanza. Ile soft. Alafu pia kuna chakula kama matoke tunabonda kabisa na supu. Mtoto anakula anakuwa tu fiti.
But unajua ni kitu kingine mlifanya mbaya sana na kuchukua mtoto wa wenyewe alafu mlienda kumkaanza kumchapa nini na nini so.
Kwa nini?
Tume realize we made a mistake. Hatuwezi kataa na alafu jua kuna vitu happen ndio ujue unafanya kosa. So kwanza mzae amefanya nimegundua kukuwa mrefu si kuona mbali.
Mzae mgani, daktari?
Ya, daktari. Sikuwa na expect anaweza fanya such kind of thing to us. But tuko sorry kwa daktari. Tulimprovoke.
So kuna nyasi ingine hapa nyuma. Sijui kama ni wafanya kule kidogo.
Kuna nyasi ingine tena huko nyuma, daktari anasema tena mkule kidogo.
Naona. Mnaweza kula kidogo sasa hii.
Hapana, si tumesema tu pole. Hatutaki kula nyasi tena. Hapana.
Hiyo kiburi sasa imeisha.
Tuomba tu msamaha doc, tulikosea na tumerealize kosa yetu. So that's why tumerudisha mtoi. Turudishie mamake. Although ni mzuri, akae na mtoi, akuekue. Yeah. So tumerudisha mtoi. Kwanza daktari tusamee. Tushaona kazi yako. Tuko living witness.
Naona hapo umeumia hapa mdogo.
Unajua ndugu yangu, mtoto yangu walikuwa wanaona ufupi wananidharau.
Walikuwa wanaona ufupi wanakudharau.
Hata mimi mara mingi wanaitanga daktari mfupi. Lakini sasa niliwafunza ufupi yangu inafikia wapi.
Haya sawa. So unaona uliumia hapa, uliumia ile time ulikuwa unakula nyasi.
Yeah, hizo ni accident kwanga. Yeah, so hiyo
But msifanye tena kitu kama hiyo, si ndio?
Hatutarudia. Hatutarudia kuchukua mtoto.
So wewe unaweza mwambia nini sasa? Wamekuomba msamaha eti hiyo kitu walifanya hawatarudia tena, ama sijui kama unaweza wasamehea?
Mimi siwezi sikizana na wao tena. Na bado pia siwezi wasamea. Wamekaa na mtoto wangu, mimi nikabaki nikilia. So mimi msamaha yao kwa saa hii siwezi sikia. Walinizungusha sana, wamenifanyia vitu mingi mbaya. Wameniumiza mkono, walinipiga, walinifanyia vitu mbaya mbaya, na pia tena walikuwa na madharau sana. So mimi sina msamaha kwao. Bado wanipee time ni recover.
Unajua ndugu yangu, nilikuwa nimeambia mwanadada kwamba baada ya mtoto kurudi anaweza pata choice ya kama anaweza wataka kuwapiga fine ama aache. Lakini akaniambia yeye haja yake ilikuwa mtoto. Lakini ingekuwa mtu mwingine angeamua kuwapiga fine. Fine yoyote ambayo angetamani kwa hii maisha. Ndio. Lakini sasa mwenyewe akasema hapana daktari. Mimi kama nimeshapata mtoto nimeshtosheka hivyo.
Oh. So yeye akasema tu ako sawa.
Lakini ingekuwa mtu mwingine ama ingekuwa kesi kama ya wizi, kama ya pesa hiyo, lazima angetoa fine. Hata kama ni shamba wangeenda wauze.
So wewe kuwapiga fine, si ndio? Hutaki wakupee kitu yoyote tena nini ama pesa?
Mi bora nimepata mtoto wangu, sina maneno. Hakuna kitu ingine nataka kwao. Ile kitu nilikuwa nataka ni mtoto wangu, na wamerejesha mtoto wangu. So mi hakuna kitu ingine nataka kutoka kwao, bora nimepata mtoto.
Cheki, si kama mtoto anakusumbua, si uende tu hapo kando ukae na yeye, sawa? Kaa anakusumbua. Ngoja mamake ndio muende home. Ama utaenda usiku kwanza, si ndio? Angalia kidogo.
Nataka nimpeleke hosi juu nimesikia ni kama anasneeze kidogo. Ni kama ako na homa, so nataka nimpeleke at least kidogo daktari aende amwangalie.
Lakini ana tatizo sana, pitia tu kwa mambo ya kawaida. Lakini ana tatizo. Unajua
Tumeona ana tatizo juu kama ni kuongea, yani ni kucheka kidogo ako sawa nini na nini, so hana shida yoyote. Yeah.
Nilikuwa nataka ni sawa, daktari amesema hana shida. But kuna hivyo tu nilikuwa nataka aangaliwe juu mimi na kusimizi na pia si mimi nilikuwa na mtoto.
Hiyo kusimizi nini kidogo, si ndio? Yeah.
So siwezi jua walikuwa wamemlinda venye inafaa ama walikuwa wanamlea aje. So itabidi kwanza nimpeleke hosi, daktari aende amfanye check up kidogo. Nisikuje nikaassume mtoto ako sawa, kumbe bado mtoto kuna baridi ilimuingia.
Lazima na umpeleke, si ndio?
Nataka nimpeleke.
So bro, do you regret anything kwa hii story yote yenye imehappen?
Yeah, na regret kutoa mtoto kwa mama yake cause it was not easy kukaa na mtoi kama mama yake hayuko around. Cause unapata kuna ile time anataka kunyonya but hatungeweza kumpea. Yeah. So na regret hiyo part. Yeah.
Oh, hiyo ndio una regret sana.
Yeah, but mi ile kitu nasema anisamehe cause I think ni ile anga ilinikamia, nafikiria nitaacha mtoto huko aje, unaona, alafu vitu ndogo ndogo tu.
Wewe ulikuwa unataka pesa bro.
So, Unajua sasa pesa nilikuwa nadai juu ilifika situation sasa tungeweza hata kulisha mtoi, unaona.
sio anga.
So nikaona mahali naweza pata pesa ya kulisha mtoi ni through mother.
Na huyu pia alikuwa anataka kumlisha pia.
Sasa unajua huyu sasa ni mwanaume hapo. So lazima ningewalisha. Yeah.
So wewe kuna kitu una regret?
Mimi na regret kuchukulia Lilian mtoto na nataka kumuomba msamaha, anisamee ndo tusishinde tukivurugana, at least tukuwe na amani. Anisamee kuchukulia mtoto, hizo stories zote za kidney ya mtoto, atusamee tu.
Mimi kuna venye pia kwa roho yangu sijafurahia. Wamenizungusha siku mingi. Wamenifanyia vitu mbaya mbaya. Mtoto wangu, pesa yangu, bado wanakuja kunipoison, mara kutoa mtoto wangu kidney. So hizo vitu zote as in figo, kutoa mtoto wangu figo.
Hiyo ni kitu walikuwa wameplan pia.
Sasa hiyo kutoa mtoto wangu hiyo nini kidney sasa ndio hiyo sikukubaliana nayo. Hizo vitu zote nini mbaya mbaya wamekuwa wakinifanyia. Mimi siwezi wasamea. Ile machungu hata kama wamenirudishia mtoto bado sijarecover bado. Bado sijarecover. Niko na hiyo kidonda ya hizo vitu zenye wamekaa wakinifanyia. Hata kama hivyo venye walikuwa wanasema watafanyia mtoto, hawajamfanyia, hawajamtoa figo. Bado kuna venye bado roho yangu inaumia.
Lakini ujue kwamba kama ungenitafuta figo ingetoka.
Umesikia? Kama ungemtafuta figo ingetoka. Kama ungetafuta daktari.
Mimi nashukuru hata daktari. Mimi namshukuru sana. Na hata after mtoto nimempeleka hosi, akienda kufanyiwa check up, na hapo atakuwa ako sawa. After hivyo hata nitapeleka daktari mahali niende nimbaie chai juu amefanya kazi mzuri. Lazima nimpeleke mahali niende nimnunulie chai, hata yeye mwenyewe afurahie. Alinifanyia kazi mzuri sana.
Ulikuwa unataka kwenda polisi ukaacha?
Nilikuwa nataka kuenda polisi lakini nikaona hiyo kuna venye itanisumbua na ita take time. Na nilikuwa nataka kitu ya haraka haraka. So nashukuru daktari. Lazima nimfanyie kazi mzuri venye alinifanyia.
So daktari umesikia? Kazi mzuri, utapelekwa mahali. Sawa. Haya. So bado mko pamoja?
Yeah, bado tuko pamoja. Yeah.
So umeamua kukaa na huyu?
Nimeamua kukaa na huyu. Yeah.
So hutaki huyu sasa?
Sitaki.
Sasa si umeamua, umechagua huyu unakaa na huyu. Sasa huyu wewe hutaki huyu.
Mtoto unajua sasa ndio naomba msamaha nisamee cause nataka ni access kuona mtoi, juu mtoi ni wangu.
Sasa una access aje kuona mtoto na ulikuwa unataka kutoa mtoto figo bro?
Bwana, unajua mwanaume kama ana pesa, you can do anything to have money.
So ulikuwa umeplan?
Hiyo ilikaa juu ali delay kutoa ile do tulikuwa tunataka.
Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie alafu mimi niondoke.
Ai, hiyo ni gani?
Mtoto yangu. Mtoto yangu. Naomba umsamee huyu mwanaume wako, lakini make sure umekaa mbali na yeye.
Sababu ana nia mbaya. Ana nia mbaya na wewe. Msamee, kumsamee, msamee, lakini usimweke karibu sana. Umenielewa? Bro, utakuja ku regret baadaye tena.
Lakini pia mimi kumsamea ni sawa, lakini bado kwangu naona ugumu. Naona ni ngumu sana bado kumsamea juu unaona zile vitu zenye amekuwa ananifanyia. Mi bado sijafurahia. So mimi kumsamea si kwa saa hii. Si kwa saa hii.
Haina tatizo, lakini usikubali akakuwa karibu na wewe tena.
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Zile vitu bado walikuwa wananifanyia sijasahau. Sijasahau. So siwezi kubali akaribie mahali niko. Siwezi kubali juu hizo vitu zenye wamefanya vitu mbaya. Wamefanya vitu mbaya sana.
Aya, so daktari, I hope unajua ile kitu yenye uliwafanyia haitaenda kuwadhulumu in any way. Hawa
Wako salama.
Wako sawa?
Salama saizi.
Oh.
So unaona ukiuliza swali wanajibu saizi.
Nimeona hata huyu amechange nywele. Naona umemweka vizuri. Umemweka vizuri?
Tunang'ang'ana.
Tunang'ang'ana?
Yeah, tunang'ang'ana.
Aya. So daktari umesema nataka kuondoka?
Yes. Mimi nataka kuondoka. Mkimaliza utanipigia tu simu.
Aya, poa.
Haina tatizo.
Aya, sawa.
Dada yangu. Mtoto yangu, nimeshakwambia usiende kinyume na mambo ambayo nimekuambia tafadhali.
Yeah.
Kumsamea msamee, lakini usikubali akae karibu na wewe tena. Asante.
Sawa. Ama unamuogopa? Wewe unakaa naogopa.
Unaweza gusa bwana, urudi kwa nyasi tena bwana. Si lazima umpe heshima bwana.
So daktari, asante kwa kazi nzuri. Kama sio wewe mtoto hatungepata. Sawa? Huyu atakutafuta akupeleka mahali.
Nimekwambia nitakupeleka mahali hata wewe mwenyewe usikie vizuri. Ulifanya kazi mzuri.
Sawa sawa.
Aya.
Naona nataka ninunuliwa koti.
Unataka tena kununuliwa koti? Haya, sawa. Yeah. So bro,
So Lilian, as you know, you are my wife. Yeah. Ulikuwa bibi. Hata kaa saa hii umenitema nje lakini ulikuwa bibi. Mimi nimekuja kukuomba msamaha. Please.
Sawa, sawa.
Kusamea mtu si shida.
Sasa sijaelewa, unataka mrudiane ama unataka aje? Akusamee kwa hizo vitu zenye mlifanya?
Asikuwe na hiyo grudge na sisi. Yeah, tukae tu in peace. Hiyo tu ndio namuomba kwa saa hii.
Si amesema hawezi hiyo. Amesema hiyo hawezi.
But ku forgive si dhambi. Just forgive, si tuendelee.
Aya, sasa yeye ndiye ataamua. Wewe unataka kusamehewa?
So
Nataka kusamehewa.
Sasa muongeleshe basi. Juu sasa unajua mimi ukiniambia
unajua tuache hivyo hata tuta feel guilty hata tukitembea. Really. Because just imagine sasa nikienda kupatana naye nitamface kweli? Siwezi. So please, mimi nakubeg tu to forgive.
But sasa bro, aya, na huyu mtoto
Find tu place kwa heart yake atu forgive. Juu wenyewe tuna regret tulifanya kitu mbaya kuchukua mtoto wake.
Kwanza wewe pia mwenyewe ulifanya kitu mbaya. Mbona unanyang'anya bosi wako nini bwana?
Sa unajua circumstances pia. Lakini saa mi nimekuja hapa kuomba msamaha juu ya stori za mtoto. Anisamee.
Wewe unataka kuendelea kukaa na huyu?
Nataka kuendelea kukaa na yeye.
Aya, sawa. So
Kama anataka bado kuendelea kukaa na yeye, labda pia bwanake pia anataka kuendelea kukaa na yeye. Na mimi nilisema story zake tena, hapana. Hata hivyo venye wanasema wanataka kuomba msamaha, mimi nilisema hapana. Juu hata hizo vitu mbaya walikuwa wanataka kufanyia mtoto, unaona bado pia mimi wananifanyia, wanakuja kunipoison. So hizo vitu mbaya mbaya wanakuwa wakinifanyia, labda atakuja kunifanyia baadaye. Atakuja kunifanyia baadaye juu siwezi jua roho yake imechange ama ako na ile roho ya kitambo yenye alikuwa nayo. Hivyo venye walikuwa wameplani venye watani poison. So ataweza kuja tena aniibie mtoto ama akuje ani poison tena. So mambo ya hiyo msamaha hiyo nayo siwezi.
Kama kuna kitu hatuwezi fanya, kama kuna kitu hatuwezi fanya ni kurudi tena kukusumbua. 'Cause
Basi huyu ashashika adabu.
Yeah, that's why tumekuja kuomba msamaha, hatuwezi kuja tena tukusumbue.
Mpe time aende afikirie basi, alafu tu.
Wacha kwanza ni recover. Wacha ni recover.
Bado unajua bado unamuonyesha in a way hayuko fit sana juu wewe uko na huyu na huyu, unaona sawa. Sawa.
Kama atakubali akusamea akupigie simu, ni sawa tu. Ama pia wewe akusamee ni sawa.
Si ndio, si mimi nataka nisamehe.
Naona leo umekuwa mpole, umeacha kiherehere mingi juu ulifunzwa adabu.
Enye mimi na regret kitu yote yenye nilifanya kuhusu mtoto. Anisamee tu. I find hata heart tu ya utu, ya kuforgive, atuforgive, atuone tu huruma juu. Tulifanya kitu mbaya. Kuchukua mtoto, hizo plans zote zetu tulikuwa tuna plot kuhusu mtoto. Tusamehewe tu. Tusamehe tafadhali.